Zaburi. Tuone Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 mstari wake wa 20. Zaburi ya 103 mstari wa 20. Tusimame kwa kuliheshimu neno la Mungu. Zaburi 103 mstari wa 20. Kisha tunasoma tena Zaburi ya 148. Tutasoma ile kirefu, lakini tutakuwa tumeketi tayari. Muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mukiisikiliza sauti ya neno lake. Amena. Tuketi, tukiwa tumeketi, tunasoma Zaburi ya 148. Tunaanza kwa mstari wake wa kwanza hadi wa 14 katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni katika mahali palipo juu. Msifuni enyi malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote, msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga, msifuni enyi mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu. Na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa. Amevithibitisha hata milele na milele. Ametoa amri wala haitapita. Msifuni Bwana kutoka nchi, enyi nyangumi na vilindi, moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo wa dhoruba ulitendao neno lake, milima na vilima vyote, miti yenye matunda na mierezi yote, hayawani na wanyama wafugwao, vitambaavyo na ndege wenye mbawa, wafalme wa dunia na watu wote, wakuu na makazi wote wa dunia, vijana waume na wanawali, wazee na watoto, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka. Azama yake ii juu ya nchi na mbingu, naye amewainulia watu wake pembe. Sifa za watauwa wake wote, wana wa Israeli, watu walio karibu naye. Haleluya. Bwana Mungu, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, sababu uko mwema, lakini pia uko mwaminifu. Naomba kwa ajili ya neno hili ambalo ni lako Bwana, utangulie mbele katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutazungumza neno fupi ambayo ina kichwa kinachosema aliuacha utukufu ili atuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Aliuacha utukufu ili atuokoe. Hebu ningelimsihi Mungu kama angelinisaidia nitembee kwa mwenendo huu, basi itakuwa inanijenga zaidi. Lakini najua kwamba atafanya yaliyo mema na mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Aliuacha utukufu maksudi atuokoe. Najua kwamba tumeshawahi kusikia haya maneno kwamba mbingu ziliamuru Yesu akuje atuokoe. Tumeshasikia kweli, lakini tena leo tutaendelea kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kuu ambalo tutalizungumza ni kuacha utukufu.
Na tuone ni nani aliyeuacha utukufu au utukufu maana yake nini? Sababu wakati mwingine unaweza kusikia wanasema, oh, aliacha utukufu akakuya kutuokoa, lakini peut-être hauyawezaka kuelewa maana halisi ya hili neno utukufu, na wala kama umeujua au unajua kupitia dictionnaire maana ya utukufu, lakini peut-être haujui ni utukufu wa namna gani, wa hali gani, wa kiwango gani ambao uliachwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe utukufu ni mu Kiswahili nyingine wanaita gloire mu français, lakini tuseme kwamba ni sifa. Sasa hizi sifa zilikuwa za namna gani na ni nani aliziacha? Hii ndiyo sababu nilileta hii mayai hapa. Malheureusement moya banaipasua bila mimi kutaka, lakini basi nilikuwa prévoyant, nikawaambia banunue mayai mbili. Niko nataka kuonyesha watu hapa kitu fulani. Sasa ile mikrofoni nyingine ishaka kufa, taterekeza hii. Bwana Yesu asifiwe. Tuelewe hivi, mbingu kuna desturi, kuko desturi za mbinguni, kuko yenye wanaita utatu takatifu. Ile utatu takatifu iko compose na Mungu Baba, kisha Mungu Mwana na kisha Roho Mtakatifu. Lakini kwa kifupi, hile ni somo kubwa kubwa mno, kubwa kabisa. Lakini kwa kifupi, kusudi tangu leo uelewe ni nani aliwacha utukufu, utaielewa kupitia hii F, hii ya hii. Manake hii ni mfano halisi, kwa sababu mbingu zinakuwaka zinatufunulia kwa mambo ya asili, ituambie mambo ya kiroho. Ni kujaliwa tu neema na Roho Mtakatifu kuyagundua, lakini ni hivyo kabisa. Sie wote tunayua mayai. Sasa hii ndio inakuwaka inaonesha vizuri na kufasiria wazi hii neno utatu takatifu. Paske hii yenyewe wanaita liai iko compose na vitu vitatu. Kuko hii tuko tunaona hapa, hii kikitu hapa, au nichukue hii yenyewe ilisha pasuka. Si unaona hiki? Hiki ndio kile wanaita kikoki. Unaona? Lakini mtu akipewa hii, hata kama bakwe baliipasula na esthétique, lakini haezi ita hii kama niko na liai. Ah ah. Eske kikweli kuko manaweza sema niko na liai, wamtume mayai aende leta hii? Hapana. Haieneze condition. Bien que kuformuler phrase ya hii mutapatikana ile neno yai, sababu utasema ile ni coquille au liganda ya nini ya liai. Ndiyo ile neno liai inapatikana ndani ya kuonesha kama ina sehemu ya liai, lakini kiukweli haiko ndio liai. Sasa tupime kupasula hii tuone hapa hii utatu takatifu, paske niko nataka hii somo tuianzie kumwanzo tuelewe, ingawaje hata neno mbili. Hii utukufu tunapasula hii. Hii yenyewe mtaona mimi na mimina hapa kwa turu ya kwanza. Unaona hii? Hii wanaita liquide blanc. Njo ile ilimiminika pale. Lakini pia wakibebea mtu hii, hapana, haienea liai. Haienee kweli. Bakikupatia hii na mwingine abebe hii, mnagawanya. Hakuna mwanabeba liai eneneza condition. Sasa ya pili kuko hii jaune d'œuf. Si mnaiona? Hii jaune d'œuf nayo tunaimwanga pale. Sawa. Kule kunakuwa parti mbili, lakini hii nayo inaenda.
Sasa kusudi iitwe liai na ikuwe fécondée, ni mpaka ikuwe inaeneza hizi au kutotolewa, kukuwa éclose, mpaka ikuwe inaeneza hizi condition tatu: kukuwa kuko hii coquille, lakini pia kukuwa kuko jaune d'œuf na kukuwa kuko liquide blanc. Na kila moya pale nikiingia ndani katika biologie au physiologie iko na maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila moya pale mu physiologie au biologie iko na yake maana, na haiwezi geuka kuku moya ikikosa. Njoo Mungu ule. Bwana Yesu asifiwe. Hii njo mfano ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maana yake kwa kifupi, uelewe kwamba tukisema kama tunatembea na Yesu, maana yake na tunatembea na Mungu pia, maana yake na kwa limwa tunatembea na Roho Mtakatifu pia. Maana yake nikienda mbali ndakuambia maana yake mtu mwenyewe iko na Yesu anakuwaka na Mungu na iko na Roho Mtakatifu. Maana yake sécurité yote ya mbinguni inakuwaka kwa ule mtu, paske kwenye mzoga iko na njo kwenye tai zinakusanyikaka. Na mkiswahili ingine kwenye reine des abeilles iko, reine des abeilles, nyuki zinakuwaka na mfalme wabo. Ule mfalme hawezi kuwa kwenye nyuki haziko. Maana yake akiruka atoke hapa, utaona mwanga lundo kubwa ya nyuki ziko zinatembea. Elewa kama mule katikati mko reine des abeilles. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa ni mashemasi wanaweza kutusaidia, sababu hii inapita na kila mtu ameona. Sasa aliuacha utukufu ili atuokoe. Ni Mungu ule. Mungu njo aliacha utukufu. Mungu njo aliacha utukufu. Utukufu ni sifa za ajabu na heshima kuu anayopewa Mungu kutokana kwa vile viumbe mbalimbali alivyoviumba kama vile malaika, wanyama, samaki, bahari, miti, ndege na hata viumbe vya asili kama vile jua, mwezi na nyota. Njoo utukufu ile. Maana yake uelewe hivi, utukufu ni sifa za ajabu anazozipewa Mungu. Hapa sijasema kupitia wanadamu. Sababu hata ukisoma maandiko mahali tunasoma, utaona kama mwanadamu anakuya ku round ya mwisho. Lakini Biblia ilianza kupatia Mungu utukufu kwanza ni mbinguni. Nikienda mbali kuambia kama Mungu alianza kutukuka na hauyaumbwa. Mimi na wewe tulikuwa tuyakuwa, me Mungu iko tu anatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Malaika watafiti benye banasoma masomo sana ya teolojia banasema kama malaika walioko mbinguni ndio wengi kuliko wanadamu benye biko kudunia. Bengi mno, bengi sana. Na hawa wa malaika wana vikundi mbalimbali, wana makongregation mbalimbali, na kila wamoja wana kazi zao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wa malaika pamoja na wazee 24 wanaoandikwa katika Ufunuo, kazi yao mbinguni haiko kuomba. Sababu mbingu utaomba nini? Unahitaji gani mbinguni? Hakuna. Haiko kufundisha, lakini ni kumrudishia Mungu utukufu. Ni kumwambia yeye ni mwema. Ni kumwambia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mchana na usiku. D'ailleurs, mbinguni hakuna mchana na usiku, hakuna giza, sababu utukufu wa Mungu ndio mwangaza wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Uelewe kama Mungu anapokeaka utukufu wa hali ya juu kwa sababu gani? Kwa sababu wanaomtukuza mbinguni na viumbe mbalimbali duniani vya asili kama vile vya kawaida havitendi dhambi. So hata malaika wakisema wasitukuze Mungu, atatukuka, sababu badala ya malaika aliumba bahari, na bahari inakuwa iko na mtukuza Mungu. Bahari ikinyamaza, upepo, maandiko inasema upepo utamtukuza Mungu.
Upepo ukikoma, moto itamtukuza Mungu. Moto ikinyamaza, miti itagonga. Uelewe tu kama utukufu wa Mungu uko juu, hatuwezi weza kueleza. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu ni wa ajabu, ni mpana sana, unapita fahari, unapita akili, hauneneki. Tunanena kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatukuzwa kutukuzwa. Nadhani umeshawahi kusikia mamiet au machembe au chenga za uwepo na nguvu za Mungu. Nadhani ushawahi kuisikia. Nadhani ushakajazwa siku moja mpaka labda wakati mwingine ukajisahau sababu tu ya mdundo ya muziki, ukasikia vizuri, labda sijui niseme nini, lakini ulishakawahi kusikia kaklima kamoya hivi kekako tofauti. Sasa Mungu yeye, na utakutana ulisikia vile, lakini wimbo wenyewe likupeleka, mwalitunga ni alitunga na iko na zambi, mwalipiga muziki alipiga muziki na iko na zambi, lakini malgré ile me Mungu akabakopesha kaupako kadogo kakakusogeza katika viwango. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa kumkutano Kasihe, nilikuwa sijaoa bado, ilikuwa mane 2016, ilikuwa mkutano ya mtumishi wa Mungu marehemu Frederick. Mkutano ikapamba moto, kulikuwa ndugu zetu wa Mlengeza kukanisa ya Nazareti, wale wandugu nadhani wamoja wanaweza kumfahamu hapa, Ahadi na wengine. Anapiga ngoma ule kijana ha. Mkutano ikaisha, watu wakashindwa kwenda. Kumbe kuko sawa nasemaka pendo la Mungu Baba, sawa nasema neema ya Yesu Kristo itawanyike, ile itawanyike nageuka tena ujazo. Mpaka mchungaji na mheshimu mchungaji Bahogwe akaishiwa nifanye nini, akajishe basi kila mwanajisikia anaenda, mwanabakia anabakia. Sana toka muujazo yake atajua vya kufanya, kama ni usiku analala. Tukaenda tukaondoka na ngoma. Basi sifa na maabudu ilishaka, haikuisha. Kila mtu alikuwa anachokea kwa anachokea, anarudia. Mie mwenda tokea hapa kwa machara, nilikia jikuta kuentre na sivale viatu na vala moya ingine sijue kweli bakia. Oh, mimi ndio fulani siwezi piga dance barabara. Au yakamatika ngoya. We ngoya tu. Oh, ungana na sifu Mungu na makarismo uko naangalia fiancé au yakamatika, we ngoya. Utachana makamasi na yasho hapa. Hapa. Mwenyewe alijue anaonaka ni mpumbavu, lakini utukufu ni kitu kingine kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu alikuwa anapokea utukufu wa hali ya juu sana, wa hali ya juu, wa malaika wanamtukuza, viumbe huku chini vinamtukuza, jua na mwezi vinamtukuza, na nyota, mpepeo ikipita anatukuka, miti ikigongana anatukuka, nyoka ikitembea anatukuka. Maana yake kila kitu, wanyama wa kufugwa na wanyama wasiofugwa na aya ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na ile yote, zile sifa zote, ile maabudu yote, ile kutukuka yote, Mungu akasema nao ifo niumbe mtu. Sasa vile vyote kule kudunia nani atavitawala? Tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Njo pale sasa bakakuumba wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Uelewe, excusez pour ce terme, lakini uelewe hivi, wewe njo uliumbwaka wa mwisho, bunyengelele njo waliumbaka mbele yako. Meona upendo ya Mungu, unakuya wa mwisho, me unatawala vile vyote nilianza. Si unaweza pigia Yesu makofi kwa hiyo?
Wa mwisho mayani tunakataka na kuchoma jinsi tunajisikia, njo yenyewe ilianzaka na hatuyakuwa. Samaki nini nini, vile vyote unajua, vile tunajua majina na vile hatujui majina, vile ndio vilitutangulia na vilikuwa vinatukuza Mungu. Nikisema Mungu hakutuumba tusifanye masifa, aseme tusipotukuza Mungu atatukuka. Alianza tukuka na hatuyakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Alianza kutukuka na hatuyakuwa. Oh la la. Shetani mwivu. Mwivu. Saliona kitu ye Mungu anatupatia, tutamalaki, tutawale. Akaingia ndani, akaharibu mpango wa Mungu. Lakini Mungu hata kama alikuwa wa kutukuka, pale ndio kwa somo yetu, aliazimu, maana yake alikubali, hakushawishika na yeyote. Lakini alipoona importance yako, importance yangu, akajije malgré utukufu yenye malaika wananipa, yenye viumbe vya asili na visivyo vya asili vinanipa, yenye anga inanipa, yenye jua na mwezi inanipa, ndacha hii utukufu niende niokoe huyu. Usifikiri kama kuko kitu yenye ilifikiaka Kristo Yesu. Ninaposema hapa Kristo Yesu, ninamaanisha Mungu Baba, kwa sababu nimesha kukufasiria. Namaanisha Mungu Baba, namaanisha na Roho Mtakatifu. Maana yake komite ya mbinguni njo yenye iliacha utukufu,